Jambo watazamaji wetu mahali popote mulipo, tunawakaribisha kwa matangazo yetu ya muda huu ambao tunakuletea habari za uhakika zinazojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni The JoFa Media na mimi ni Molelwa Mseke Dide ninayewatakieni nyote usikivu mwema. Ninachowaomba ni kutoa mchango wenu kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili usiwe mwenye kupitwa na habari zetu. Katika yale tuliyokuandalia leo ni tahadhari kubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia naibu waziri mkuu wa usikaye na masuala ya nje Bwana Christopher Lutundula aliyewaambia mabalozi wa nchi za kimataifa wanaopatikana mjini Kinshasa, hakuna huruma yoyote tena ambayo Kongo itaweza kuhurumia ikiwa jumuiya ya kimataifa haitachukua tahadhari na hatua yoyote ile mapema dhidi ya Rwanda. Endapo kutakuwa bomu, kombora, mizinga au risasi yoyote litakayoanguka kwenye ardhi ya Kongo na ambayo ilirushwa na Rwanda kwa makusudi au bila makusudi, basi bila shaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itajibu kwa masaa yoyote yatakayofuata. Kwa mara ya kwanza tangu machafuko yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambayo yanasababishwa na uvamizi wa Rwanda, ndiyo serikali imetoa kauli hiyo yenye hasira mbele ya wakilishi wa nchi za kimataifa mjini Kinshasa Alhamisi hii ya tarehe Oktoba 26. Wakati hayo yakiwa hivyo, mapambano makali yalishuhudiwa baina ya majeshi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC upande mmoja na upande mwingine M23 na washirika wao RDF ambalo ni jeshi la Rwanda. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo ni kuwa tangu saa 5 baada ya mapambano yaliyozuka mapema Alhamisi hii ilipofika saa 5 kabla ya adhuhuri majira ya Goma, mapambano yaliweza kutulia, mizinga na makombora yakiweza kutulia, hali iliyopelekea jeshi la taifa kufanyikiwa kudhibiti maeneo ya kitongoji cha Kanyamahoro, Buhumba, Kibati na Shoni, inayomaanisha kuwa Kibumba kudhibitiwa na majeshi ya serikali FARDC. Habari tulizonazo zadokeza kuwa jeshi la Rwanda lilipata pigo kubwa lilipojaribu kuingia na kupenya kwenye mbuga la wanyamapori la Virunga kwa kupitia Kibaya na Mutao. Walipata cha mtemakuni tarafani Nyiragongo na wengi wao wakauawa, maiti nyingi zikionekana kuvuka mpaka sehemu za Kabuwanga kuvukia nchi ya Rwanda kupitia mapambano ya Kanyamahoro, kama vile duru za mashirika ya kiraia zilivyodokeza. Hayo ndiyo yalishuhudiwa katika maeneo ya tarafa la Nyiragongo, licha ya kuwa sehemu zingine haswa huko tarafani Rutshuru, sehemu za Bambu ziliweza kumilikiwa na hao wapiganaji wa M23 wanaosaidiwa na jeshi la Rwanda. Na huko Bukavu mkoani Kivu ya Kusini, mamlaka ya kimaadili ya ANS, tena kiongozi wa kitaifa wa Milapro, amewasili katika jimbo la Kivu ya Kusini mjini Bukavu tangu Alhamisi ya tarehe Oktoba 26 mwaka 2023. Mushamuka wa kitaifa Norbert Basengezi Katintima alipokea mapokezi mazuri kutoka bandari ya Ihusi hadi kwenye uwanja wa Uhuru katika mji wa Bukavu. Toka Bukavu, Natasha Mingu Andrea na ripoti kamili.
Maisha yalisimama tangu asubuhi ya Alhamisi kutoka uwanja wa Uhuru hadi bandari ya Ihusi katika jiji la Bukavu. Wanaume, wanawake na vijana waliovalia rangi ya ANC na washiriki wake walionekana kumpa Mshamuka Nationale Norbert Basengezi Katintima makaribisho yanayostahili cheo chake. Kabla ya kufika katika mji wa Bukavu, wanaharakati wa ANC waliokuwa kwenye mitumbwi walimkaribisha kwa shangwe mwanaume huyu kwa njia inayoelekea huko Birao.
Kwenye ziwa Kivu. Ni katika hali ya shangwe iliyoimarishwa na nyimbo ambapo Mushamuka National Norbert Basengezi Katintima alikaribishwa katika bandari Ihusi na watendaji, wanaharakati na wafuasi wa ANCA na washirika pamoja na wanachama wa SSA na wa Milapro. Kama kawaida, Mushamuka National alitembea kwa mguu akisindikizwa na wakaadhi kuanza bandari Ihusi hadi uwanja wa Uhuru. Katika uwanja wa Uhuru, maisha yalionekana kusimama na wimbi la watu lilionekana kuja kumkaribisha kwa kusikiliza ujumbe wa amani na maendeleo uliotolewa na Mushamuka National Norbert Basengezi Katintima. Kumbuka kwamba mamlaka ya ANCA Norbert Basengezi Katintima yuko Kivu Kusini kwa shughuli kadhaa, ikiwa ni pamoja na kufunga mwaka wa masomo katika taasisi za juu na vyuo vikuu vya Kaziba. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingo Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Ni kupitia ripoti yake Natasha Mingu Andrea ndiyo nimetua nanga. Mimi ni Mwalelwa Mseki Dide na hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema usibaduke kabla hauja subscribe, ku like na kushare kwa wengine ili usiwe mwenye kupitwa na habari zetu. Asante.